Kuta za chama cha Jubilee zinaonekana kuanza kujaa nyufa tena kutokana na siasa za hivi punde ambazo zimeibuka kutokana na msimamo kwamba kiwasilishe mgombeaji kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kibra unaofaa kufanikishwa Novemba tarehe 7. Utata unaozingira barua iliyokuwa na majina matano ikisemekana kuwa ilikuwa kutoka chamani ili kuwasilishwa kwenye tume ya IEBC ukiibua maswali chungu nzima. Na sasa IEBC kupitia mtandao wake wa Twitter imehakiki kupokea barua hiyo ambayo katibu mkuu amesema sio halali kwani chama hakikuwa kimeafikiana kwa majina yoyote. IEBC imekitaka chama cha Jubilee kusanifisha nyumba yake na kuweka bayana msimamo wake.
This is a question of each of the parties trying to really get their foot and demonstrate that they are still a strong party.
Eneo bunge la Kibra likiwa na takriban wapiga kura 188,264 likisemekana huenda likawa kivutio cha kupima uzito wa mwamkwano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wa Machi mwaka 2018.
Ruto is likely to be the greatest beneficiary of the Kibra by-elections because you'll want to demonstrate that he still can antagonize the handshake. He can still go into an area that was originally perceived as an ODM stronghold and get something out of it.
Tume ya IEBC inatarajiwa kupokea majina yote ya wagombeaji watakaoshiriki uchaguzi mdogo wa Kibra ifikiapo siku ya Jumatatu. Hivyo basi ni changamoto kwa vyama vyote vya kisiasa kutatua mizozo ya kindani kabla ya mwishoni mwa juma hili. Anders Ihachi, K24 saa moja kutoka makao makuu ya IEBC Nairobi.